Mbele zaidi ndivyo ambavyo tunaelekea kukamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Esther, mkasa ambao umebeba mafundisho makubwa katika maisha ambayo tunaishi sasa. Kuna mahali jana tulikuwa tumeishia, na ni furaha yangu kukumbusha pale tulikuwa tumeishia jana. Jana tuliishia Esther amepata ushauri kuhusiana na kuachana na habari za kwenda kutafuta ufumbuzi kwa waganga wa kienyeji, na tayari familia walikuwa wameshaandaa kila kitu kwa ajili ya kwenda kwa huyo mtaalamu awaeleze nini kinachoendelea na mama yuko wapi, na wao imani yao wanaamini wakienda huko. Lakini Esther ameshapata ushauri na ameambiwa endapo tu utafanya maamuzi ya kwenda kwa huyo mganga, basi utahatarisha zaidi kuhusu mamako na pengine hautamuona, na hata mwili wake pia kama amefariki hautauona. Hayo yote Esther aliweza kutueleza na akaweza kuieleza familia hayuko tayari kushiriki katika hilo. Tulijuzana hayo yote. Basi leo ni furaha yangu tusoge mbele zaidi, nini ambacho ndugu yetu Esther anataka kutueleza zaidi. Tunashukuru sana wahisani wetu wakubwa ambao ni Airtel Tanzania, wao ndio wanafanya sisi tuweze kusikika kama hivi katika ripoti ya leo. Yes, kiko zaidi ni kufahamisha kuhusiana na Airtel Super 4G ambayo hii hakika ina kasi zaidi. Yes, ina kasi zaidi. Sasa unaweza ukahamia katika familia kubwa Airtel Tanzania uweze kuipata hii kasi ambayo tunaizungumza kila siku, Airtel Super 4G. Tuna download faster, tuna upload faster kwa sababu liko tumeamua kuchagua, yes, kuhamia Airtel Super 4G. Na nikwambia ukihamia Airtel na smartphone yako unapata double data kwa miezi 6 yote. Yeah, na kila unapokuwa unanunua bando la internet ambayo utaitumia kwa spidi ya Super 4G. Na ukinunua 4G Pocket Wi-Fi, hiki ni kifaa kinauzwa shilingi 75,000 za Kitanzania. Una zawadi yako ambayo ni GB 40 ambazo hizi nazo utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Na kama ukibadili laini yako kuwa 4G sasa hivi una GB zako 7 ambazo ni bure kabisa, na zenyewe pia utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Unangoja nini sasa? Ni kuhamia katika familia kubwa ya Airtel Tanzania, tuweze kuzungumza lugha moja, tuweze kuiona hii kasi ambayo kila siku tumekuwa tukishia nawe. Karibu sana ndani ya ripoti ya leo. Tunazungumza kuhusu maisha. Ripoti ya leo ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunayawakilisha kwako. Esther ni Mtanzania mwenzetu na haya anayazungumza, anasema haya yametokea katika familia yangu. Natamani kuweza kushare na wengine kwa sababu naamini na wao pia wana familia. Naamini kila mmoja ana familia. Esther anasema huu ni msimamo ambao ninauzungumza sasa hivi, lakini ni msimamo ambao nimeshawishiwa, kwa sababu ni kweli tulishawahi kwenda na shangazi kwa mganga baada ya changamoto zilipojitokeza nyakati zile za mdogo wangu, lakini kweli hatukupata ufumbuzi, na baada ya kuchukua maamuzi yao matatizo ndio yakawa makubwa, na hata mdogo wangu kuzidiwa tukiwa kwa mganga, na mganga akashindwa kutusaidia, tukampeleka hospitali. Kwa hiyo unapoambiwa unapoenda huko unaenda kufanya mambo yanakuwa magumu zaidi. Naamini sauti ya yule dada, na amesema anakuja. Niliomba familia yangu, najua wako watu wazima sana wenye maamuzi ambao wameacha shughuli zao kwa ajili ya kuweza kulifuatilia swala la mama, lakini niliwaambia naombeni hata mnipe nafasi tumsikilize hata katika huyu anachokisema. Na Esther anasema wako walikataa zaidi na wakasema mtupotezea muda, hatuwezi kuailisha, yule mtu tulishamwandaa na huko ndiko ambako tunaenda kufanikiwa. Lakini wako ambao waliona kile ambacho nakisema na kunionea huruma, kwa sababu natamani kuona tunapita katika njia nzuri, na mpaka sasa bado ina maana sijajua huyu dada ana neno zuri la faraja, pengine anaweza akawa na mengine mengi zaidi. Na Esther anasema mimi zaidi niliweza kumpigia simu na kumsia awai mapema, ili angalau kwa ndugu ambao wameweza kuridhia kuzungumza naye tuweze kuzungumza naye pamoja, na kama hayo maombi anasema tuweze kuomba pamoja. Yeye alichonihakikishia ni mama kurudi, na mimi nataka nini?
Nachotaka ni nini? Nachotaka mama kurudi. Unajua, kwa mfano kama hapa tulipo, kila mmoja anahangaika kuhusu mama, hata baba mdogo yani amechanganyikiwa kuhusu mama, naye anasema sielewi nifanyaje. Lakini katika haya ambayo mimi niliyasema yaliungwa na mkono na wachache, lakini ndivyo ilivyokuwa, na hawa wakawa wamesusa na kusema bora tufanye mambo mengine kuliko upuuzi huu. Wengine wakisema hatuwezi kumsikiliza huyo mtoto, ni mtoto akili yake bado haijakomaa, ameshatekwa na watu ambao wana mashauri mabaya kuhusu familia. Tutalishikia bango sisi wenyewe, tutalifanikisha sisi wenyewe. Lakini shangazi alikuwa upande wangu. Esther anatueleza haya. Esther anaendelea kushia nasi katika haya ambayo amepitia. Esther anasema ni kweli ahadi ambayo dada yule alinipa aliweza kuja. Na alipokuja sisi tunataka kusikia. Na hata shangazi aliweza kumuuliza hasa kuhusiana na kile kitu ambacho mimi nilikuwa nimewaambia. Naye akasema nasi. Tunakumbuka maneno haya aliyoweza kusema na sisi. Alimwambia shangazi, tunaishi duniani, ni kweli tunapita katika changamoto sana. Ni vyema kuwa waangalifu sana tunapopita katika mapito mazito, kuangalia ni njia gani ambayo tunaitumia kutoka katika matatizo yetu. Kibinadamu, mtu yoyote anapopita kwenye changamoto nzito za kuumiza moyo, hupambana kwa namna yoyote ili atoke kwenye hiyo changamoto. Hakuna mtu ambaye anapenda adumu kwenye changamoto kwa muda mrefu. Lakini umakini unahitajika sana, kwa sababu ziko njia ambazo ukipita unaenda kuzalisha tatizo linakuwa kubwa zaidi. Pengine kwa siku za mwanzo unaweza ukapata matumaini kwa ahadi na dalili nyingi unazoziona mbele yako, lakini mwisho wa siku ni majuto, ni maangamizo zaidi. Lakini ziko njia sahihi ambazo pengine huchelewa, lakini zinapokuja zinakuja kwa uhakika, na hizo hukupa amani ya moyo na hakuna matatizo yoyote utakayoyapata mwishoni, maana zaidi ni amani ndani ya moyo. Haya maneno aliweza kuniambia na kusema nasi huyu dada siku hii. Alisema, mimi nimekuwa nikishirikishwa habari za Esther na rafiki yake. Mimi ni mtu wa kawaida, lakini namshukuru Mungu amekuwa akinipa mzigo wa kuweza kuwahudumia watu, hasa kuwaombea. Mimi sio mchungaji, mimi si nabii, mimi si mtume, ila mimi ni mtu unayempenda Mungu, ni mtu unayemcha Mungu, ni mtu ambaye maisha yangu nimeyatoa kwa Mungu. Mungu amekuwa akinitumia katika nafasi tofauti tofauti kuweza kuwasaidia wengine kwa ushauri, lakini pia hata kwa maombi wanapokuwa wanahitaji. Rafiki wa Esther ananijua. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo. Aliponieleza nilikuwa napata mzigo naye. Na huyu dada akasema hasa kitu gani kilichomgusa zaidi kuhusu mimi alipokuwa anaelezwa na rafiki yangu ni kuhusiana na kuota ndoto, halafu napoamka na naona yale matukio yaliyotendeka kwenye ndoto kwamba yamejidhihirisha, yani yametendeka tena wakati pakiwa pamepambazuka. Alisema hayo pia, na hakuishia hapo. Alisema mara nyingi hizi si nguvu za kawaida, hizi ni nguvu ambazo ukiendelea kuziacha zinaleta maovu mengi, maafa mengi sana, na ni uharibifu pia unakuwa unatokea ndani ya familia. Lakini kiufupi hizi ni nguvu za giza. Aliweza kusema nasi na shangazi na ndugu ambao waliweza kuridhia kuweza kumpa nafasi ya kumsikiliza, na akatukumbusha akasema, nasikia mlishi kupata changamoto fulani, mlienda kwa mganga, mlipata matatizo. Mimi ni washauri kama familia, najua wote hamwezi kuridhia, lakini muda sasa hivi wa kuweza kumruhusu Mungu katika familia yenu. Kwa uchache mliokuwepo, mnaweza mkaleta ukombozi na mama huko aliko akakombolewa. Shangazi akasema, sawa, wewe unasema sio mchungaji, ni mtu ambaye unampenda Mungu, unamcha Mungu, sawa. Wewe unasema una uwezo huo, Mungu amekupa hiyo neema na nini, basi tuambie wifi yangu yuko wapi na huko aliko anafanya nini na kwa nini ameondoka nyumbani? Shangazi aliweza kuuliza hilo swali.
Huyu dada akamwambia, mimi ni mwanadamu kama ulivyokuwa wewe, pamoja na nafasi ambayo nimeweza kukueleza ya utumishi niliokuwa nayo, lakini mimi pia ni mwanadamu. Lakini kwa nafasi ambayo niliweza kupata na kuweza kuliombea hilo, nachokiona namuona huyo mama ni mzima, bado hajapatwa na mauti, lakini yupo katika misukosuko migumu sana, na huko aliko naona ufahamu wake ulishatekwa, hayupo sawa. Kwa hiyo kinachohitajika ni maombi tu. Maombi ndio ambayo anaweza akamtoa kwenye hilo vazi ambalo amevaa. Naongea vitu gani? Nakumbuka moja alisema maombi, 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 maombi. Moja alisema, wewe umesema una namna, sasa kwa nini usiombe wewe mwenyewe akarudi? Si umesema una nguvu kwamba unaweza kuomba akarudi. Sasa mpaka utushirikishe utukalishe, sio ufanye na kitokee. Lakini yule dada akasema mambo mengine siwezi kufanya peke yangu, lazima familia mshiriki, kwa sababu unavyoona familia pia ina shida toka siku nyingi. Kwa hiyo ukombozi unaozungumza sio ukombozi wa mama huyu peke yake, kwa sababu amepotea, ni ukombozi wa familia nzima, kwa sababu naona kuna shida ndani ya familia. Aliweza kuzungumza huyu dada nami na share nawe yale ambayo aliweza kutueleza katika majira haya ya magumu mengi ambayo tulikuwa tunapitia. Esther anasema basi kikubwa mimi ambacho nilichomsikiliza na kukifanyia maamuzi, nilimwambia mimi niko tayari, kwa sababu sehemu kubwa ya haya maumivu nayapata mimi. Mimi niko tayari, nielekeze tu, niko tayari kufanya. Ni kweli tumeshawahi kufanya maamuzi kwenda kwa mganga na shangazi ndo tulienda naye. Kuna mambo yalitutokea ajabu sana. Tusaidie, kama ni maombi basi tuelekeze tuweze kuomba. Basi kama msaada huo unaweza ukatokea kwetu, Mungu akatusaidia kwa hilo, tutakuwa tunashukuru sana. Na yule dada akasema mimi si mtendaji, ni Mungu ambaye namwamini anatenda. Hata wewe ukimwamini anatenda kwako. Sasa tunaenda kuunganisha imani zetu. Tutakapounganisha imani zetu tutaomba. Tutakapoomba kuna jambo litatokea, na Mungu yeye atatufunulia zaidi ya haya aliyotufunulia. Na nikuahidi mama anarudi. Mungu anamrudisha mama, na mama atarudi mzima. Huko aliko mateka, mama ataondoka katika mateka, hata kuwa mateka tena. Na chochote ambacho kiko mwenu, kilichowekwa, kilichopandwa, nguvu zozote za giza zilizomo humu ndani, mtu yote mbaya ambaye yuko humu ndani, kwa maombi ambayo tunaomba, kwa imani ambayo tutaziunganisha pamoja, hakuna nguvu za giza zote zitakazosalia, na yote mbaya atateketea na kuangamia. Hakipo kitakachosalia kibaya, bali ni familia yenu itakuwa imekombolewa. Unasikia maneno jinsi ambavyo yanatia moyo. Haya ni maneno ya faraja sana. Nikasema mimi niko tayari. Hata shangazi akasema bwana, si tuko tayari. Basi nakumbuka sana siku hii, naikumbuka kwenye maisha yangu, kwa sababu dada alituambia tupige magoti. Tulipiga magoti na akaweza kutuambia tufuatilize maneno ambayo anasema, na kikubwa ilikuwa ni kutubu. Yani tutubu dhambi zetu kwa jinsi ambavyo tumeenda kuamini miungu mingine na kumwacha Mungu ambaye ni mkuu wa kila kitu, kwamba tumemtendea Mungu dhambi, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, anataka kuabudiwa yeye peke yake, na sisi tumetenda dhambi, kwa hiyo tunastahili kuweza kuomba toba. Haya yote tuliweza kuelekezwa na kila mmoja kwa kinywa chake aliweza kusema. Baada ya hapo akasema basi mtaendelea kunifuatiliza maneno haya. Yako maneno ambayo yeye alikuwa akizungumza. Sisi ukiuliza, mimi kwa mfano Esther anasema sisi ni Wakristo, tunasema, lakini ukisema useme uniache niombe, hata naweza nikajikuta naomba mawili matatu nimeshaacha, yani najikuta nakuwa speechless, sina mengi ya kuweza kuomba. Na Esther anasema basi mengi katika maombi ambayo alikuwa anaomba alikuwa akifuatiliza vile ambavyo Anaelekezwa. Esther anasema basi tulifuatiliza, tulifuatiliza, tulifuatiliza. Unajua unafuatiliza mpaka unachoka. Lakini katika mengi aliyokuwa akiomba, tunaituma nguvu iende kafanya ukombozi kule aliko mama, mahali popote pale alipo. Aliendelea kusema hayo maneno huyu dada akisema naitia damu ya Yesu popote alipo. Mengi aliendelea kuyasema na sisi tukifuatiliza, mengine tukinyamaza, mengine tukifuatiliza. Lakini alitumia muda mrefu dada kuomba hayo maombi. Tuliomba sana. Kuna maneno aliyozidi kuingia ndani yangu. Yaani yale maombi aliyokuwa akiomba yalizidi kupenya na mimi kuingia, ninakuta naguswa. Naguswa na yale maombi kwa sababu na mimi nayafuatiliza. Na ni kweli mtupu. Tupo katika shida, katika mahangaiko. Tunataabika kila kukicha. Kila siku linaamka jambo jipya. Tumechoka ya maisha. Sasa yale maombi akiwa naomba, yani jinsi ambavyo tumetaabika, nikajikuta tu naanza kulia machozi machozi. Esther anasema maana niliyakumbuka yote katika mapito ambayo tulipita. Na baada ya hapo akasema wote tuitikie amina, nasi tukafanya hivyo kwa maelekezo yake, tukasema amina. Akasema basi amina inamaanisha ndivyo itakavyokuwa. Yale yote tuliyoyaomba yamesikika mbele za Mungu, na Mungu yeye ndo mtendaji. Na akaniambia na akamwambia shangazi na tuliopo hapa, hata kama mama hatarudi leo, msitishwe na msione maombi hayajafanya kitu. Maombi haya yanafanya kitu. Hata kama hatarudi kesho, isikuogopeshe na kuona kwamba si kitu maombi tuliomba. Ila beba hili nalowaambia, mama anarejea. Na mama yuko njiani sasa anarejea. Ila nyinyi mtashuhudia, mtamuona kwa macho, kwa sababu tayari ameshakombolewa. Tuliambiwa hivyo. Naikumbuka siku hiyo tulimwambia basi tule chakula pamoja. Dada huyu akasema hapana, nashukuru, kuna mtu mwingine anaenda kumhudumia. Tukasema sawa. Basi tuliweza kubaki. Shangazi akasema anaomba huyu dada, yani nimekuta anaguswa tu, umesikia anaguswa ndani ya moyo, lakini ndio tumeshaomba. Na Esther anasema basi kwa sababu tupo katika hizi taratibu za kuendelea kumtafuta mama. Nakumbuka shangazi alibaki pale pale nyumbani, yani tukabaki naye pale nyumbani, hakuweza kuondoka. Lakini niliweza kulala usingizi usiokuwa wa kawaida, yani usingizi mzuri sijawahi kulala. Kipindi kirefu nimekuwa nalala kwa kuweseka, yani silali vizuri. Lala ya hofu, kwa sababu unawaza kuna mtu atakuja, kuna kitu kitatokea, kuna ndoto leo mbaya nitaota. Lakini mpaka panapambazuka mimi nimelala kama mtoto mchanga. Hata niliweza kumweleza shangazi jinsi ambavyo nimelala vizuri. Hata yeye akaniambia nimelala vizuri ajabu. Yaani hata nyumbani kwangu waga silali hivyo. Sijui ni kitu gani kimetokea. Lakini tunazungumza hayo, yeye baba mdogo alikuwa hayupo. Hata katika mipango hii tulikuwa tunapanga, yeye alikuwa miongoni mwa watu ambao waliafiki kuhusiana na swala la kwenda kule kwa mtaalamu. Lakini baada ya mambo kubadilika, ina maana ni miongoni mwa watu ambao watafight kivyao kuweza kumtafuta mama, maana wanaona kuna wengine tumekengeuka kama sisi, watapambana kivyao. Kwa hiyo hayupo, haikutusumbua, lakini ilikucha siku ya amani. Esther anasema nikizungumza amani, wale ambao wanaelewa amani ya moyo ndio wanaweza wakawa wanaelewa. Siku nyepesi, siku tamu, siku nzuri, una feel kuishi duniani. Ndivyo ambavyo mimi niliamka nikiwa nasikia hivyo. Uwepesi ninaousikia usio wa kawaida, mwili kama sio wangu. Nasikia mwili wangu mwepesi, kila kitu naona ni kizuri. Nilibaki kumwambia shangazi, yani nashangaa leo ni siku ya ajabu sana. Tulizidi kujadili hilo. Nakumbuka sana niliweza kuchukua simu yangu na kuweza kumpigia baba mdogo. Simu ya baba mdogo iliita, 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 iliita bila kupokelewa. Tupo na mfanyakazi ambaye huyu yeye hutufanyia kazi na yuko hapa. Mimi nilivyokuwa niko katika ruti za shule ndo alikuwa ameletwa. Kwa hiyo nilipoona napiga hapatikani, ikabidi niende Kumuona yeye. Nimefika pale mpaka kwenye chumba chake, nikamkuta yupo anapanga nguo zake. Nikamwambia, vipi, mbona unapanga nguo? Akasema hamna. Nikamwambia hamna, yani unapanga nguo nini? Mbona unaweka nguo kwenye begi? Kama ni mtu ambaye anataka kutoka, anataka kuondoka. Nikamwambia vipi? Kwa sababu mimi huyu mtu hatuna magomvi naye hata siku moja. Kama nilivyoeleza, yeye aliletwa anafanya kazi, hicho tu mimi ninachokijua. Sijawahi kumtusi wala kugombana naye. Nikamwambia sasa, mbona unaondoka? Unaondoka kwa ghafla? Mama hajarejea, baba mdogo pia anampigia simu hapatikani. Mbona unaondoka kati mimi niko hapa peke yangu? Huoni kama utakuwa unaniacha peke yangu katika mazingira ya upweke? Nakumbuka hakunyanyua hata sura yake nimtazame. Alinama chini akaendelea kukunja nguo zake. Mimi nikamwambia mbona hata uzungumzi na mimi? Nikamwambia njoo tuongee, niambie ni kuna tatizo gani mpaka unaondoka? Kwa sababu sio kitu cha kawaida, hatujamkosea. Na kama kuna jambo anataka kutushirikisha, bwana mimi nimechoka kukaa na nyinyi, si ni mtu anasema tu. Na anasema kwani mimi ndio bosi wake? Sasa mbona unaondoka? Mimi nikawa nataka tutazamane kwa nini anaondoka. Nikamuuliza kuna kitu gani kinachoendelea? Mbona baba mdogo mimi simpati? Ni nini kinachoendelea? Mbona sielewi? Hakunitazama usoni, aliendelea kupanga vitu vyake. Yaani chumbani mimi namuona hivi anapanga vitu vyake, hataki kuongea na mimi zaidi. Niliweza kumuita shangazi. Nikamwambia shangazi, njoo uje uone maajabu. Eti mtu anaondoka afu namuuliza hanipi majibu. Shangazi akamwambia kinachokuondosha ni? Kinachokuondosha kitu gani? Si useme kama kuna tatizo lolote. Ina maana wewe ni mtoto mbaya. Kwa hiyo mwenye nyumba ameondoka sasa hivi kuna changamoto ndio unaifanya kuondoka. Mbona siku zote ulikuwa umekaa hapo kwa kutulia? Leo inakuwaje tena unaondoka? Esther anasema lakini hata hivyo hakuweza kumjibu shangazi wala kunyanyua uso wake kumtazama shangazi. Shangazi akili kamjia fasta. Akaniambia mpigie simu yule dada. Mpigie simu yule dada. Hiki kitu sio cha kawaida. Unaondoka unaenda wapi? Yani amekuwa kama kondo. Yani yuko tu hivi anainama chini anafanya shughuli zake. Mimi nikamwambia kweli ulikuwa unataka kuondoka bila sisi kujua. Ubebe begi lako uondoke. Nikamwambia hapo uondoke mpaka mama anarudi. Huwezi kuondoka mpaka mama anarejea. Huku nikichukua simu yangu na kumpigia yule dada. Bahati nzuri akapokea haraka. Na yeye swali la kwanza akaniambia kuna kitu gani kimetokea? Nikamwambia ajabu, mdada wa kazi anataka kuondoka. Akaniambia ni mdada yupi? Nikamwambia huyu mdada yuko na ukaribu na familia ya baba mdogo. Hawa baba mdogo ndo alimleta huyu dada. Eti asubuhi anataka kuondoka kisirisiri bila kutupa si taarifa. Huyu dada akasema kwani nikiondoka kuna shida gani? Ndo akazungumza, kwani nikiondoka kuna shida gani? Nikamwambia ananiambia kwamba hata nikiondoka kuna shida gani? Yule dada kwenye simu akaniambia usitishwe na chochote wala usiogope. Nilishakwambia kwa maombi ambayo tumeomba na tunaendelea kuomba, chochote kibaya kilichomo ndani ya nyumba yenu hakitaweza kustahimili, kitaondoka. Kwa kukimbia hakitaweza kustahimili nguvu za Mungu zitakazokuwepo katika hiyo nyumba. Sasa hapo hapo ulipo tunaomba, hapo hapo ulipo tunaomba kwa simu. Mimi nikamwambia mimi niko tayari. Shangazi akasema tuombe, tuombe, tuombe. Sasa hivi shangazi anatoa ushirikiano kweli kweli yani. Nakumbuka huyu dada aliweza kutamka maneno machache sana ya maombi. Sasa tuko na huyu dada kwa sababu hapo tulikuwa tumeweka loudspeaker. Huyu dada kama akawa anakunja sura yake. Yaani anakunja sura yake, kama amekasirika. Sasa sisi, unajua sisi sio watu wa maombi. Haya tunaombewa tu. Nikaona amekunja sura. Shingo yake yani kama imekakamaa, imekuwa na mishipa imesimama kwenye shingo yake, yani amekakamiza shingo. Kisura amekinyanyua lakini amekikunja.
Shangazi akasema ni nini hiki? Hebu muangalie, muangalie usoni. Muangalie usoni. Kwa hiyo sisi kwanza tunamshangaza sasa jinsi ambavyo anakula, anakunja sura yake, shingo yake vile anavyo. Ushae kuona nyoka ananyanyua kishingo labda, yani ni mtu kama ananyanyua kishingo lakini kichwa chake kimenyanyuka juu. Basi si ndo bado tunazidi kumwangalia, lakini huyu dada yeye ndo anaendelea kuomba. Wote tukawa tuko katika mshangao mkubwa, yani huyu ni nani? Ni nini hiki? Shangazi akawa anasema huyu ni nani? Hebu muangalie. Akaanza kama kujinyonga nyonga. Sasa mimi namwambia huyu dada anajinyonga nyonga, anajinyonga nyonga, huyu ni nani? Sasa hofu imekuwa kubwa. Yule akasema usikate simu, usikate simu, hivyo hivyo ukiwa umeshikilia simu, endelea kuweka hivyo hivyo simu, na usiogope, usikimbie. Unasikia, usikimbie popote, tulia hapo hapo. Mtu alianza kujikunja, yani alijikunja, yani nikasema huyu ni nani? Ni nani tunakaa naye siku zote ndani ya nyumba yetu? Huyu ni nani tunaishi naye hapa siku zote, anapika chakula tunakula? Huyu ni nani anatufanyia usafi? Ni nani huyu jamani anakuwa hivi? Yani alijikunja kama sio binadamu wa kawaida, yani viungo vyake vinavyokuwa vinakunjika. Akajitupa chini. Jitupa chini, akawa kama ananyanyua shingo yake. Sasa akinyanyua shingo yake, mishipa inatokea kabisa kwenye shingo. Yani mishipa inasimama kweli kweli. Halafu akajilaza, akawa kama anafanya ishara kama nyoka vile anavyokuwa anatembea. Na sisi tupo, yani tuliogopa. Mimi nikamwambia shangazi tuondoke. Yule dada akasema usije ukaondoka hapo, acha simu hivyo hivyo. Yule dada ndo alikuwa yeye anaomba, sisi tunaomba hapo, tunaomba hapo zaidi, tunasema Mungu saidia jamani, Mungu saidia, kitu gani hiki? Kitu gani hiki? Alianza kutembea kama nyoka, yani anavyojiviringa sasa kwenye tiles, anajiviringa, anajiviringa, anajiviringa. Haya ni yale ndugu yetu Esther akitueleza. Esther anasema mtu huyu tupo naye siku zote, ni rafiki tu, na hata tujai kugombana naye, na mmoja kati ya watu ambao hata siku moja sijawahi kumwaza kwa ubaya, hata kama alikuwa ameletwa, sikuwaza lolote. Haya anatueleza mpendo wetu anaitwa Esther. Basi nami nikuahidi siku ya kesho tutakuwa tunakamilisha mkasa huu wa ndugu yetu anaitwa Esther. Katika kuhitimisha, karibu kusikia hiki ambacho Esther anasema. Asante kwa Airtel Tanzania wamenipa nafasi ya leo. Basi ni kuhamia katika familia kubwa ya Airtel Tanzania tuweze kuenjoy ile kasi zaidi. Naizungumzia Airtel Super 4G. Tuna download faster, tuna upload faster kwa sababu sisi tumechagua kuhamia Airtel Super 4G, Airtel the smartphone network. Unaweza ukafuatilia pia mkasa kutoka episode ya kwanza katika YouTube channel zetu Veronica Simulizi. Unaweza ukasubscribe, endelea mbele zaidi. Ndivyo ambavyo.